Serikali ilipie yeye gharama ya matibabu ili afya isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Watu wa Kisumu tunaelewana? Si tulikubaliana tuunde serikali ya Kenya moja ya kuunganisha Wakenya wote pale kwa broad based? Si Agwambo na mimi tulikubaliana? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi watu wa Kisumu, si mnajua siku moja nilisaidia Agwambo, na si safari hii Agwambo amenisaidia? Nyinyi mnaona iko makosa hapo? Iko makosa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, na wale wote wafisadi na wakora waende wapi? Watu wa kabila waende wapi? Wale wa migawanyiko waende wapi? Wale wa chuki waende wapi? Mnasema waende nyumbani, sio? Sisi hatuna biashara na watu ambao wanaabudu ukabila na kuleta chuki na kuleta migawanyiko. Mimi nawahakikishia hii Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, tutaunganisha hii Kenya iwe moja. Hakuna jamii tena itabaguliwa katika taifa letu la Kenya. Hakuna sehemu tena itabaguliwa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Kenya ni moja na sisi ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Ama mnasemaje Kisumu? Tuendelee namna hiyo? Tuunganishe namna hiyo? Ati? Ati mnasemaje? Eh? Ati mnasema 10? Eh? Nyinyi ndio mnasema. Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Lakini si tufanye hii kazi kwanza. Hii maneno ya affordable housing iko hapa mambo leo. Mimi nimesema hiyo 2000 units haitoshi. Tujenge 10,000 units hapa Kisumu, ndio vijana wengi hapa wapate ajira. Tunaelewana? Tunaelewana? Na hapa Kibos, sikizeni kwa makini. Hapa Kibos sasa tumekubaliana tunakata ekari 2,000 tujenge special economic zone ya hapa Kisumu, na nimemwambia Waziri Mbadi aweke pesa ndio hawa vijana tuwapangie ajira hapa Kisumu County, vile tunapanga ajira katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kusimama hapa Kisumu, na mimi nawapenda sana. Mimi sikizeni, mimi nikiongea na nyinyi saa hizi, si tulisema tunamuombea Agwambo awe chairman na kiongozi wa bara letu la Afrika? Tunakubaliana? Wangapi wanampatia maombi apate hiyo kiti ya East Africa, hiyo kiti ya bara letu la Afrika? Mimi nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi Agwambo alikuwa Benin, ametoka huko ameenda Ivory Coast, jana alikuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria, kwa sababu unajua anatafuta kura ya Afrika ama namna gani? Si sisi kama Wakenya tunamwombea ndio aongoze bara letu la Afrika. Na mimi nimemshikilia hivi hiyo kiti kwa mapenzi ya Mungu, Agwambo atakalia ndio aongoze bara letu la Afrika kwa mapenzi ya Mungu. Tumekubaliana jameni? Na sisi hapa tuungane, ama namna gani Kisumu? Tuungane, sio? Tuunganishe taifa letu la Kenya. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na chairperson wa chama ya ODM anaitwa Mama Gladys Wanga. Mnataka atusa.